Kuja kukabidhi eneo la mradi wa ujenzi wa kituo cha polisi hapa Nala. Nala oye! Sasa nisingependa kurudia kwenye historia ambayo imesemwa vizuri kwenye mradi huu ambao tunakuja leo kukabidhi eneo la ujenzi. Sasa kwa madhumuni ya ujenzi wa kituo hichi, kama ambavyo tumekubaliana kwenye kikosi kazi, kuwezeshe upatikanaji wa maji kwenye eneo la mradi kwa kuanzia angalau kwa kuleta water bowser likae hapa muda wote maji yanapohitajika yaweze kupatikana, ujenzi uende kwa kasi. Nitaomba wenzetu wa kiwanda cha Intracom kama tuna matenki ya kuweza kuhifadhia maji hata yale mobile, basi tuweze kuyasogeza hapa, wakileta yale maboza yakija yaweze kufaulisha maji kwenye matenki, kazi iweze kuendelea. Ndugu zangu, jambo dogo ambalo sijalifurahia hapa ni ukweli wa kwamba tunakwenda kwenye hatua ya makabidhiano. Nimeona michoro mizuri, lakini sijapewa taarifa ya kibali cha ujenzi kwenye eneo hili. Sasa hivi mkurugenzi, niombe mkurugenzi wa halmashauri, niombe mkurugenzi, tuombe. Sijafahamu ugumu ni nini, maana hii ni sisi kwenye serikali. Sasa ndani ya wiki moja hawa watu wapewe kibali, ujenzi huo uanze. Kibali, mkataba ni masuala ya makubaliano, na makubaliano kwenye sheria tunasema inaanza na consent of the minds. Nakubaliana kwenye akili, tunataka kufanya hichi na tumezuia kifanyike. Ninyi ni sehemu ya kamati ya kuwezesha hili jambo. Kwa hiyo hizi paperwork sisi zikatuweka kwa miezi mingine miwili mbele, tunazungumzia mambo ya nini? Ya makaratasi. Kwa hiyo ujenzi uanze mara moja, kama kuna kitu cha mkwamo tuambiane, lakini mimi ningetamani kuona Jumatatu hapa ujenzi unafanya nini? Unaanza. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo ni mategemeo yangu ya kwamba ndani ya wiki moja kibali kitakuwa kimetolewa, lakini pia ujenzi utakuwa umeanza. Ndugu zangu, amegusia hapa mkurugenzi, yako matamanio ya kwamba kiwanda kiende kwenye uzinduzi angalau kwenye ratiba ya mwezi wa Septemba, na wenzetu hao wanatamani ya kuona ya kwamba kufikia Septemba hiyo kituo kile kimefanya nini, kimekamilika. Sasa ujenzi una mambo mengi, kuna kuweka zege hapa na pale, kuna muda wa curing, ndio kuna kumwagilia maji kiwe imara na hivi na vile. Sasa tukichelewa kuanza, tutachelewa kufanya nini? Kukamilisha. Sisi tungetamani wakati wa uzinduzi tuzungumzie kituo kimekamilika, kina mwezi mmoja, kina wiki ngapi, kinafanya nini? Kinafanya kazi. Wilaya yetu inakuwa kwa kasi kwa sababu ya kazi kubwa nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kuhamishia makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Tuna wawekezaji wakubwa kwenye serikali na taasisi zake, lakini pia na kwenye sekta binafsi pamoja na wawekezaji kama hawa wa Intracom. Na kwa hiyo watu wengi kutoka ndani ya Dodoma na wilaya zake, lakini pia nje ya mkoa wa Dodoma wanakuja kwenye makao makuu ya nchi. Kwa hiyo maeneo mengi kwenye ujenzi wa Outer Ring Road, mji wa serikali na maeneo mengine, wenyeji na wageni wengi wanajenga, na kwa hiyo mji unapanuka. Hatuwezi kutegemea kituo kimoja cha polisi cha pale Central. Kwa hiyo tuna mradi wa kituo cha polisi pale Mtumba. Daraja A tunajenga, tuna class C kinachofanana kidogo na hichi, lakini hakina modification iliyosemwa hapa pale cha ng'ombe, na leo tumezindua hichi cha hapa Nala. Nataka niwaambie mkakati kwenye wilaya ni kuwa na kanda, na tushaanza kuongea kwa maana kushauri mamlaka tuwe na kanda za kipolisi za kiwilaya kwenye wilaya yetu. Pengine
Mradi huu mara baada ya kufika kwenye kiwanda cha Intracom kupokea mapendekezo na changamoto mbalimbali, ulilibeba swala hili kuona kuna umuhimu wa kipekee kuwa na usalama wa kutosha katika eneo la Nala Industrial Area, eneo ambalo linategemewa kuwa na viwanda vingi ikiwemo cha Intracom. Katika maelekezo uliyoyatoa kwa kushirikiana na mdau wetu Intracom, mkurugenzi, mliona kuna umuhimu wa kuweza kupatikana kwa kituo cha polisi ambacho kitahudumia wananchi wa Nala pamoja na maeneo mengine ili kuimarisha usalama. Sote tunafahamu kwamba uwekezaji utakuwa mzuri zaidi na utakuwa wenye faida pale ambapo kutakuwa kuna usalama. Lakini baada ya kuliona hilo, na sisi wadau wa jeshi la polisi tukaona ni vyema, kwetu ni fursa, lakini pia ni eneo muhimu sana la kuweza kutanua wigo wa kiusalama kwa wananchi pamoja na wawekezaji. Baada ya kupokea wazo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uliunda kamati ya wataalamu ili kuona eneo lile linaweza likajengeka kwa namna gani pasipokuwa na mgogoro na Na wananchi ambao wako maeneo yale. Miongoni mwa wataalamu kama alivyojitambulisha, wako wataalamu wa TARURA, wa ardhi, TANESCO, DUWASA, mtaalamu wa mazingira ndo hajafika lakini tulikuwa naye. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti akiwa operation officer wilaya Mruke na katibu wetu Assistant Inspector Inano, tumekwenda vizuri. Tumekuwa tukifika site kila wiki, tunakuja site kuangalia changamoto ni zipi, tunakaa na kutafuta majibu ya changamoto hizo ili mradi huu uanze kwa haraka. Lakini tukutana na changamoto nyingi, lakini tunashukuru kila mtaalamu katika eneo lake alifanyia kazi changamoto ambayo ilijitokeza. Hakuna mradi ambao unaweza ukaanza na ukaisha bila kuwa na changamoto. Changamoto zinapungua kwa kadri ambavyo tunakutana, na kwa busara zako na hekima umekuwa ukitoa maelekezo kwetu. Kwa yale mambo ambayo yalikuwa ni magumu, ulikuwa ukitoa maelekezo na sisi tukuyafuatilia, na hatimaye tumefika siku ya leo. Eneo letu hili lina ukubwa wa hekta 1.7 ambalo ukiliconvert kwenye ekari ni ekari 4 na kitu hivi, kama ambavyo limeonekana. Tumejitahidi, tumeliclear kwa msaada wa Intercom na ndivyo inavyoonekana hivi sasa hivi lilivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, polisi kama mdau ambaye kwa kiasi kwa upande mmoja ni mnufaika, lakini mnufaika zaidi ni usalama wa wananchi wa eneo hili. Baada ya kupitia eneo hili pamoja na kamati, tukaona ni namna gani tunaweza tukakijenga kituo hiki kupitia kwa wadau wetu ili kiweze kuwafaa wananchi wote. Kituo chetu tumefanya design sisi polisi kama kinavyoonekana pale, nitawapitisha, lakini tumezingatia mahitaji ya sasa hivi na mahitaji yajayo ya miaka ijayo, kwa maana idadi ya watu, shughuli za kiuchumi, lakini paramount important ni usalama wa eneo zima. Kwa hiyo kituo kile kimejitosheleza kwa maana kwa level ya wilaya pindi kitakapokamilika.